Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja na zawadi nyingine hii, Mwenyezi Mungu akikujalia kuipata basi inshallah ifanyie kazi, na zawadi hii lazima itakugusa. Kama haijakugusa wewe, basi itamgusa ndugu yako au jamaa yako au rafiki yako au mke wako, lakini uhakika katika maisha yako lazima kikutokezee kitu hichi. Kitu chenyewe kwamba kuibiwa kitu chako chochote au kudhulumiwa kitu chako chochote, iwe ni mali iwe ni chochote, lakini umeibiwa. Sasa ikiwa umeibiwa kitu chako chochote na unataka kile kitu kirudi, yani yule aliyekiba akirudishe yeye au kirudi kwa njia nyingine, insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Kitabu chetu hichi ni kizuri sana, na ndio maana mimi natoa humu kwa kupitia maneno ya ulama na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa umeibiwa kitu na unataka kile kitu chako kirudi, ima akirudishe yule mwizi aliyekiba au kirudi kwa njia yoyote sawa. Au ikiwa umepoteza kitu, hukuibiwa lakini umepoteza kitu na unataka kile kitu ambacho umekipoteza kirudi kwa njia yote, basi inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Tayib, kitabu kinasema hivi: waman daa lahu shay'un, na mtu aliyepoteza kitu, au sariqa, au mtu aliyeibiwa, au suriqa, au mtu aliyeibiwa kitu. Ikiwa umepoteza kitu au ikiwa umeibiwa kitu na unataka kirudi kile kitu, basi falyaqul, alisome jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo atasema ya hafidh 119 marra, atasoma jina hili la Allah mara 119. Kwa ikiwa umeibiwa kitu au ikiwa umepoteza kitu na unataka kile kitu kirudi kwa njia yote, iwe ni mali yako iwe ni chochote, basi lisome jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala ya hafidhu mara 119. Manake tia udhu wako usiku, watu wamelala, amka, tia udhu wako, kisha elekea qibla, kisha soma jina hili la Allah mara 119 ya hafidh, sawa. Tena min ghairi ziyadatin, bila ya kuzidisha idadi, wala nuksani, na wala bila ya kupunguza idadi. Kwa usizidishe mara 119 wala usipunguze chini ya 119, usome kwa idadi hiyo hiyo. Anasema thumma taqulu, kisha ukimaliza kusoma jina hilo la Allah mara 119 utasoma dua hii ya bani innaha in takun mithqala habatin min khardali. Utasoma hiyo ya bani innaha in takun mithqala habatin min khardali. Utasoma al-ayatu mi'at mara, utasoma hii mara 100. Ukifanya hivyo, raddallahu alaihi hajatahu biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakurudishia shida yako, atakurudishia kitu chako na utakipata kwa amani kabisa. Kwa utasoma hiyo ya bani innaha intakum mithqala habatin min khardali, utasoma hiyo hapo mara 100. Kwa utasoma ya hafidhi mara 119 kisha bila kupunguza idadi wala kuzidisha idadi. Kisha utasoma hiyo, kisha utasoma dua hii hapo ya bani innaha intakum mithqala habatin min khardali, utasoma hiyo mara 100 na utasoma hiyo mara 100. Ukifanya hivyo, raddallahu alayhi hajatahu biidhnillah taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakurudishia shida yako, kile kitu ambacho kimeibiwa au kimepotea, Allah atakurudishia kwa njia yote inshallah. Fanya hivyo na uwe kwa uwezo Allah atakufanyia wepesi na utakipata kitu chako. Ukipata clip hii basi share kwa wenzako na wapate faida kubwa. Lakini pia ukitaka kuungwa katika grupu langu la WhatsApp nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili ni kuunga katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.